Karibu sana mtu wangu wa nguvu katika movie hii. Ni movie nzuri yenye kufundisha na kuelimisha. Usikose kuitazama mwanzo mpaka mwisho. Mtayarishaji wa movie hii si mwingine bali ni mimi mwenyewe Mohamed Majaliwa aka Meddy Classic Rajabu. Welcome sana katika.
Mwambiaje?
Anzeni.
Saidi, njoo. Kaa hapa. Leo usiondoke. Sawa?
Kwa nini?
Sisi tunapenda kuzurura sana. Bado mtoto mdogo. Ufikiria hata kifo, yaani kifo cha baba kimetokeaje cha wazazi wetu. Leo bado wanatembea sana mitaani. Eh? Leo anakuja mgeni kutoka mjini, mwandishi wa habari, anakuja kuchukua habari zetu anapeleka kwa viongozi. Sawa?
Ah, mimi usisumbue hapo. Mimi nishakwambia maisha yangu, mbishi nini, mbishi nini?
Tatizo lako ni mbishi. Wewe ni mbishi.
Niache hivyo hivyo. Niache hivyo hivyo hata kama ni mbishi.
Nakwambia leo usiondoke hapa.
Naondoka.
Kama nataka leo nikuzabe makofi, uondoke.
Yaani naondoka. Hadi hapa nyumbani.
Kama nataka nikuzabe makofi, ujaribu kuondoka. Wakati wazazi wetu wamefariki au tulii, yaani toka kipindi bado uko mtoto. Eh? Wazazi wetu bado wapo.
Mimi nasikia njaa hapo.
Sasa kama unasikia njaa, ukienda mtaani kule utaenda kula nini?
Tunakula maembe.
Unaenda kula maembe yako unatoa wapi?
Eh?
Ndio nyinyi mnaomba machokola wakati kwenu mna kwenu.
Ah, baba. Au acha kumuongopea Mungu wewe.
Inatakiwa ila nisikize mdogo wangu, nisikize mdogo wangu. Sio mdogo wangu mdogo. Inatakiwa leo tukae tutulie, tujadili kwa wazazi. Tupoze machungu ya wazazi wetu. Sawa?
Bwana, mimi niache nikale machungwa.
Sasa nyinyi ndio ni wabishi.
Sasa pia tupale machungwa wazazi wetu. Chakula kiko wapi?
Sasa kama chakula hata kama kiko hapa hivi, nyie amu acheni ubishi jamani. Sikilizeni mimi ni kaka yenu. Na nyinyi mnanitegemea mimi. Nikatafute nipate. Nawaambia leo anakuja mgeni. Mida fulani hivi atakuja mgeni.
Kwa tukae hapa.
Tutaenda kumpokea mgeni hata mwandishi wa habari. Anakuja kuchukua habari zetu azipeleke kwa viongozi watusaidie.
Hapo unakaa nyumba gani? Naona umepotea. Da.
Eh. Oi. Ndio wewe.
Ah.
Oh, shikamoo.
Maraba.
Shikamoo.
Maraba, mjambo.
Jambo.
Sasa. Habari yenu?
Nzuri.
Shule mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Poleni kwa yaliyowakuta.
Eh, asante.
Na mshukuru Mungu kwa yale yote yaliyowakuta. Kwanza kakenu yuko wapi? Sinasikia mko watatu hapa.
Kaka yetu ameenda Alikuwa ameenda huko kutafuta chakula kitu kile.
Ko. Huyu kaka yenu ndio sasa hivi amebakia mtafuta chakula ili mle nyie.
Eh. Baba yetu na mama yetu alishakufa.
Sawa, nilisikia, niliona kwenye taarifa habari, nilisikitika sana. Na ndio maana leo nimekuja kuchukua feedback zenu ili nizipeleke kule kwa viongozi waweze kuwasaidia kwa chochote kile watakachokuwa nacho. Sasa ina maana huyu mdogo wako yani hana hata nguo hapa, hana hata shati.
Yaani unaona hapa mbaki tumekosa chakula, mbaki mifupa miwili.
Alafu basi dunia hii.
Sasa kajavaa hata shati, ona tumbo.
Mtoto mbona ana miaka mingapi?
Ya miaka 7.
Yaani
Mimi mwaivu anakudanganya.
Miaka 7 yani anakuwa na kilo 2. Naishi kwenye mazingira magumu sana. Ehe. Hivi naweza nikakuuliza maswali kidogo labda?
Haya.
Hivi ni mnaishije labda hapa? Yaani mnapateje chakula?
Pata chakula. Kupata chakula mpaka kaka hapa afanye kibarua huko.
Ndio.
Anunue tuje chuma hii hapa msusa msusa hii.
Kwa hiyo ndo hii misusa ndo mnachuma hii.
Eh. Mbona imeshaka.
Sasa mbona huku naona kama vile imechanganyikana na makata nini? Kweli matumbo yenu hayawaumi?
Eh.
Aise, ama kweli kwenye shida shida ni kazi sana. Sasa mmepatwa na wakati mgumu sana. Mdogo wangu kuna kindizi hapa nilikuwa nimekuja nacho. Kwanza mtoto mzuri. Onja kwanza. Tamu. Basi pole. Nitakuchukua nikupeleke mjini ucheze na wenzako sawa? Mtoto mzuri. Dogo chukua na wewe hapa.
Asante.
Kaeni hapo mnakula. Ni jambo la kusikitisha sana. Kweli hili ni jambo la kusikitisha. Ngoja hapa niongee na rafiki yangu mmoja hivi ili niweze kuwasiliana naye. Nichomeke kwenye tablet yangu. Joto joto fulani hivi nakisikia, kuna joto huku.
Sana.
Hivi hapa maji mnapataje sasa?
Maji ni hapo tu karibu kwetu. Kuna kisima chenyewe manguruwe anakunywa maji yake.
Aise.
Kuna maji mengine masafi ya kunywa.
Alafu unamuona huyo mbwa hivi, huyo mbwa. Huyo mbwa aliachaga waliacha wamewafuga wazazi wenu?
Ndio.
Yeah. Ngoja nimtafute hapa mwenzangu hapa. Hello. Mr. Matiku vipi? Mimi nimeshafika hapa, nimefika kwa watoto wenyewe wahusika. Kidogo nimewakuta na mazingira magumu sana. Nadhani hapa kuna mtu anayenichukua video kama unavyomuona huyu dogo huyu. Kiukweli maisha yao yani yanasikitisha. Ndio namsubiri hapa mkubwa wao ili anipe feedback zao hapa. Pamoja na huyu, kuna huyu dogo hapa unayemuona huyu. Amenipa maelezo kidogo, nadhani utayaona huko. Umwambie na Mheshimiwa Khalfani hapo. Hiyo video mumpelekee hapo Mheshimiwa nani? Hamduni hapo azione pale. Ili tuweze kuwasaidia watoto, si ndio kuwasaidia. Lakini pia tukumbuke kwamba Mungu amesema tuwasaidie watoto yatima. Hawa watoto sasa hivi wamebakia ni yatima, unajua Mr. Hash.
Kaka na yeye huyo hapo. Kaka na yeye huyo hapo. Twende tukampokee.
Karibuni. Karibu.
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 Mimi nishafika hapa mapema sana. Bana,
Za huko mjini.
Za huko ni nzuri sana. Poleni kwa aliyowakuta.
Kwa kaka.
Saidi kaenda wapi?
Nimewakuta hapa.
Kaenda kumpatia
Nimemwagiza hapo duka, nimemwagiza dukani hapo amenipatia vocha.
mgeni.
Kidogo ni shtuko kwa maana wadogo zangu ndani mpeleka.
Hapo nimemuona huyo mdogo wako ni mpuzi mpuzi sana.
Shika mafuta. Na umu mchele. Au mafuta tutatumia wiki.
Ama unatumia?
Eh?
Mnatumia mmepata.
Haya mafuta tutatumia wiki mbili. Na bajeti ndio hivyo hivyo. Humu nimenunua kilo 2.
Hebu shikeni.
Nimenunua kilo 2 ya mchele. Hata kama kufanikiwa.
Aisee.
Peleka sasa. Peleka na mafuta kule.
Peleka ndani mtoto.
Peleka kule naongea hapa na mgeni hapa. Bwana zako mjini vipi?
Bana. Za huko ni nzuri bana.
Eh?
Za huko ni nzuri, tunamshukuru Mungu.
Tupo hapa sisi tunapambana maisha ndio hivi sasa
Da, nasikia mnaishi kwenye maisha magumu sana.
sana.
Ila mzee wenu, unajua mzee wenu alikuwa ni mtu safi sana. Na ndio maana mimi leo nimetoka mjini nimekuja kuwaoneni nyie, kwa sababu yule mzee alikuwa ni mtu mzuri sana. Alafu ni mzee ambaye alikuwa ni mcha Mungu. Kwa hiyo sisi kama wafanyakazi wenzake tumeguswa sana na tukio kama hilo lililomtokea mwenzetu. Tukio hilo lililomtokea mwenzetu tumesikitishwa nalo sana.
Kweli.
Oh,
Kwanza unapoongea hivi sio inanipa uchungu sana.
ndugu yangu acha nichunguze. Sasa hivi hiyo siku yenyewe, siku ya tukio ilikuwa kuwaje? Niambie ilikuwa kuwaje?
Bwana. Hiyo siku ilikuwa nakumbuka vile ilikuwa mida ya usiku saa 7.
Huyu mdogo wako ni mtundu.
Wewe huyu ni mtundu sana, mkaa chini.
Aise.
Kaa chini.
Jamaa,
Ndio hivyo bwana, ilikuwa saa 7 ya usiku. Wamelala wazazi wetu.
Ndio.
Chumba chao. Sisi kuna chumba chetu baadhi kama ndio unaona hizi nyumba ndio katuachia sisi hapa. Umeona? Sasa hiyo siku walikuwa mama yetu sisi, mama yetu kampelekea mama baba kutoka wapi? Alikuwa kampelekea amna, nimeshindwa.
Poleni sana kiukweli.
Naumia sana.
Sasa lazima ushindwe kuongea kwa sababu ni uchungu mkali sana kuondokewa na mzee.
Kadogo ketu ndogo bado kadogo.
Pole.
Yeye baba alimpiga yani da mpaka nani. Mimi eti tunakuongea sio naumia sana.
Basi haina shida, wewe usiongee sana, tumeshajua lengo. Ukweli inasikitisha sana, inasikitisha sana. Basi haina shida. Sasa mimi hizi taarifa nishazichukua hapa. Nitaenda kule ambao mimi hapa unayeniona nilikuwa nafanya kazi na baba yako na kuna wengine pale. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kuja ili tuwasaidie. Sasa huyu, kwa hiyo huyu vipi asomi?
Huyu natakiwa mwezi wa 6 hivi, mwezi wa 6 nitafute hela nimnunulie mashati ya shule na ila vyote. Tunaona vile alivyo. Mimi ndo bado napambana kaka yao hapa. Mimi ndivyo hivi ndo ndivyo.
Na wewe unajishughulisha na nini?
Ndio hivyo kwenda mimi ndivyo kwenda kuomba vibarua kwenye viwanda, kusafisha mali geji kule.
Ndio. Ile gereji ya karibia na Buhongwa pale.
Ukiwa Buhongo pale. Ukiwa Buhongo pale kama unaelekea pale Bulale. Bulale kuna gereji ya jamaa mmoja. Yupo jamaa mmoja bonge bonge. Sasa aliniona mimi nateseka wadogo zangu ali.
Nimeshaipata sasa, nimeshaipata.
Umeshaipata?
Pale kwa siku labda anaweza akakupa shilingi ngapi labda?
Kwa siku kulingana na kazi niliyoifanya. Nahisi kama leo nimeondoka vile 15, leo nimeondoka na 15,000. Ndio nimeleta mafuta kijana ndio kama kayapeleka ndani na kilo ya ndio inabidi saa ngapi?
Saidi kwanza akirudi.
Ndio.
Mdogo wangu akirudi.
Hapo amechelewa sana kwenye maduka ni mbali huko.
Anapenda sana kucheza yule.
Nimemuona mjanja mjanja sana.
Yule anapenda sana kucheza. Sasa hivi unaona tunavyoongea hapa. Hivi saa 1, arudi saa 1.
Hiyo mbwa marehemu babako aliacha ameifuga au uliamua tu wewe mwenyewe kama wewe kuifuga?
Hii Hamna, walituachia wazazi wetu.
Hiyo.
Hii ni ya zamani sana hii.
Hiyo. Si hatari sana.
Da, hatari. Maisha leo tukuta sisi yanatupiga, naomba watusaidie. Hebu tunavyoongea hapa. Vyombo vya habari vitumilike.
Ndio.
Sawa? Vituangalie na sisi tunahangaika, wadogo zangu kama hawa hawana wazazi. Mimi ndio napambana.
Sawa sawa kabisa.
Tunaona kama huyu
Naomba samani kidogo, naomba nikurudishe nyuma. Leo umesema kwamba umepata 15,000.
na 15,000.
Hiyo 15,000 yani hapo kwa leo unahesabu umepata sana au umekosa?
Kwa leo naona nimepata sana tena sana 15,000.
Kwa hiyo kwa kawaida kila siku huwa unawapata shilingi ngapi? Yani kiwango cha kawaida ambayo kila siku unajua kwamba leo naenda kiwango ambacho nimesha ninachokitegemea kila siku ni shilingi kadhaa, ni shilingi ngapi?
Ndio. Kwa maana siku nyingine kulingana hizi dei waka naajiriwa na mtu kama niletee kitu fulani 500, niletee kitu fulani, unakuta kwa siku unaondoka tena 3,000.
Ndio. Yaani zile ganji ganji zile. Da.
Nice.
Hivi kwa mfano labda tukikufungulia biashara unaweza?
Biashara naweza.
Eh,
Ila isipokuwa mimi ndio hivyo sasa, wazazi wangu mimi japo alikuwa ana uwezo kidogo, ila hakutaka kunipeleka shule.
unaweza kabisa. Wewe
Sasa mimi sijui maana hesabu hizi ndio hivyo kwenda na batumisha tu kufuata vyuma, kufuata kila kitu.
unasema kwamba alikuwa hajakupeleka hata shule.
Hana hata shule hajanipeleka.
Ila na huyu Mr. Hashim mbona alikuwa vizuri? Sasa alishindwa hata kuwapeleka shuleni.
Baba alikuwa na kauwezo.
Hivi au wewe ndio ulikuwa mtukutu mtukutu katika kwenda shule?
Na nini?
Eh.
Babangu ni mkorofi kama unavyojua, mkorofi sana.
Najua afu namjua, ngoja kwanza.
Tunavyoona sasa sisi wadogo zetu. Unaona wadogo zangu hawa. Sawa. Mimi ndo nilikuwa kama vile hakufanikiwa kupata mwanamke, mtoto wa kike.
Sasa ngojeni wachekesheni siku moja. Siku moja bana tumekaa na Mr. Hashim pale job. Sakatokea jamaa mmoja kutuzingua zingua.
Mhm.
Aise. Aise, hiyo siku sitaisahau. Bana aliruka. Babako si alikuwa bonge, lakini aliruka akampiga mtu kichwa. Aise, hiyo siku kwa kweli sitaisahau. Sitaisahau. Yaani wote sisi tulikuwa tunatetemeka tetemeka pale eh.
Baba alikuwa mkali, baba alikuwa mkali.
Ase.
Mimi nasema kwanza kwenye tukio la kwanza alipovamiwa mpaka kuuliwa.
Ila walifanya kazi.
Alifanya kazi. Kwa maana baba walikuja wawili.
Maana yule mzee mimi nilikuwa namkubali sana.
Alikuja huyu mmoja akafungua mlango. Baba anapotoka anagonga, akagonga kwanza mlango.
Basi sasa mimi.
Umeona alipogonga.